A nation gets developed when the leader of that nation puts the national interest ahead of commercial interest. That is the answer. Uongoze Kenya, hapana weka biashara kwake. Lakini ukiweka biashara tunakwama. We have a responsibility, Bishop, also to give hope to our people. Kama viongozi, tukiwa kanisani. Watu ya payslip, simu mambo yenu imeharibika. The payslip has been raided. Tuliambiwa tutawekwa pesa mfukoni, ile kidogo ilikuwekwa ikafanya nini? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Watoto ya university wanasoma ama wamekwama nyumbani? So if we are here in Katelembo, ni jukumu letu tukiwa nao viongozi to give hope to our people. Tumesikiza Wakenya wanasema tupangane, tutafute serikali mpya mzuri ya kusaidia Kenya, na hiyo tunafanya. Na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G yako hapo jikoni ndio na chora chora maneno. And I want to assure you, I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. Na unajua hii watu ni wajeuri, wanadharau watu ya kanisa sana. Saa ile wametuma watu kanisani to desecrate the altar inside the church, ati ndio kanisa ya PCEA itulie. Kwa vile wanadharau wachungaji, huyu Sudi amepatiwa milioni 2, peleka kanisani hii watu watulie. Ni madharau, si madharau? Let us respect the church and let us honor the altar. Hata kama ni nini, hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Tuheshimu kanisa kwa sababu even in all difficult times, watu wakipata shida wanapotelea ndani ya nini? Ya kanisa. So let us respect the church. We have a responsibility ourselves at the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured. The opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. Kwa hivyo, wachungaji wetu, you have to step in that role because nature abhors vacuum. Na ndio mmeona saa ile mlinyamaza, watoto wetu ya Gen Z wakaongea. Kwa sababu nature abhors vacuum, somebody must speak. So when opposition walinunuliwa na Ruto, bunge wakakuwa compromise, kanisa ikanyamaza kidogo, watoto wetu wa Gen Z wakajitokeza wakaongea na wakauawa. Na hii shida yote unaona Kenya ni kwa sababu ya kumwaga damu ya watoto. Hata mkoloni, brutal as the colonialist was, he never went for the children. Aliwachana na wamama na watoto. So tumepata utawala unapigana na watoto wadogo. Watoto wakiandika vitu hapa kwa mtandao wanashikwa, wanatekwa nyara, wanauawa. Umeona watoto pale Butere wametoa mchezo ya kuigiza. Hata wakati wa Moi kulikuwa ridiculous. Moi never took any action. Si ilikuwa ile ilikuwa inaitwa ridiculous. They were enjoying because it is satire. It's a mirror of society. And Moi never took any action against ridiculous. Kibaki alikuwa pale, kulikuwa na some caricatures there, wanamuonesha vile anaongeanga. Kibaki anaendelea na kazi. So hii maneno ya kuumiza watoto ni mambo inatushangaza sana. Sana sana. Na umeona nimesema Southern pale Sudan, dhahabu inaletwa Kenya, bunduki inanunuliwa hapa, inapelekwa huko, inaua watoto na akina mama. So the church, you must speak for us. Because if you don't, other people will come up to speak. Na watauawa. Na kwa sababu nyinyi hamwezi uawa, sasa nyinyi muongee. Si ndio? Wanaweza ua hii watu ya kanisa.
Lakini juzi wametuma watu kanisani kuua sisi ndani kwa PCEA hapo Mwiki.
Tutaserve chakula kama kuna mtu atahitaji kukula baadaye. Weze kubarikiwa. Moja. Everybody else sit. Sitani nitaka. Bishop Papa, thank you. The presiding minister, all the other morning. Praise the Lord. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri, morning than to go to the house of feasting, for that is the end of all men, and the living will take fools is in the house of mirth. Somebody say amen. I say somebody say amen. Nasema siku ya kufa Reverend yuko hapa, siku ile alijifungua hakuna mtu alikuja hata mmoja. Today we are here from all classes with a good name. I say we are celebrating a man of God with a good kama hii kuliko kuwa kwa nyumba ya sherehe, kwa sababu hii ndio mwisho wa watu wote mpaka huyo. Bwana asifiwe. Ili tuweze kumanage ibada hii na tumanage wakati, tutakuwa na this is the priority we have. I have thousands of preachers. If I gave them alone to speak, I am going to be having the political class with us. Na nimeshangaa kitu kimoja. Ukienda haya, mumekataa kusema amen. Lakini huku tukitaka kufanya kitu ya rahisi kama hii, master of this ceremony. So I'll make sure I am firm and fair. Did you hear what I said? Bishop, whether you are a politician, whether you are, let us respect the protocols for the eulogy of our departed pastor, departed father. Leo kwa jina na nimeokoka na nimempenda Yesu. Hallelujah. So
Love and leadership. From his earliest days, Reverend Joseph Zola was a beacon of obedience, kindness, and responsibility. On 1st of April 2025, he suffered a short illness that lasted less than 10 minutes, and he rested.
welcome the Deputy Governor. We have our Senator, Madam Kavitu, welcome. We are seated under a tent secured by our... The food that we ate right here was a provision from the office of Our Excellency the Governor. Can we celebrate to have this group of Sunday school children praising the Lord, and thereafter we will continue.